Watu wengi leo sana wanaomba ushindi. Baba nipe ushindi, Yesu nishinde. Hautashinda kama hujasimama kwenye nini? Kwenye nafasi yako. Kwa mfano hapa kanisani, kila mmoja na nafasi yake. Unanielewa vizuri? Unanielewa? Kila mmoja nini? Nafasi yako wewe kanisani, kama ni kufagia, usitafute, usimweke mwingine. Wale vizuri? Wala usiwe na mpango wa kukupokea. Fagia, maanake hiyo ndio nafasi yako katika Kristo. Ukifagia kwa bidii, ukafanya kwa bidii, Mungu atakupa ushindi kulingana na nafasi yako. Unanielewa vizuri? Naomba nisikilize. Mungu alimuumba Adamu na Eva, sio sawa? Adamu na Eva akawaweka kwenye nafasi. Kwenye nini? Alipowaweka kwenye nafasi, Eva na Adamu walikuwa na nguvu kuliko simba. Unaelewa? Eva na Adamu walikuwa na nguvu kuliko magonjwa. Eva na Adamu walikuwa na nguvu kuliko shetani. Unaelewa hicho? Alichokifanya shetani, nisikilize. Alichokifanya nani? Aliwatoa Adamu na Eva kwenye nafasi aliyowaweka nani? Walivyotoka kwenye nafasi aliyoweka Mungu, Adamu na Eva walikuwa hawana nguvu tena. Unanielewa? Unanielewa? Kinachokusumbua, nafasi yako unaiona kama ya mtu mwingine. Mwambie jirani yako. Niulize, wewe nafasi yako katika Ukristo ni ipi? Naomba nijibu swali. Tunaanza na Madamu Dori. Toka uliokoka nafasi yako ni ipi? Kwa hii ndio nafasi yangu mitoka nilivyokoka ndio nafasi yangu ni ipi? Usiseme kuombewa. Madam Dori, nafasi yako ni ipi? Yaani kusema mimi nilivyokoka nafasi yangu ni hii, alafu naishikilia. Wajua vizuri, unaposimama kwenye nafasi ambayo Yesu amekuweka, ishikilie. Hata kama kuna watu wanasema jipendekeza, sema najipendekeza kwa Yesu aliye hai. Acha waniseme. Wajua vizuri? Nafasi yako ni ipi? Mama Apostle Ifakara, nafasi yako ni ipi? Dori? Kusema na mimi katika kuomba. Anasema nafasi yake ni uombaji. Muulize jirani yako. Ukijua nafasi yako katika ufalme wa Mungu, ukasimama kwa bidii, utashinda zaidi ya kushinda. Wana uzuri? Kwa hiyo anza kuomba kwa Yesu, naomba nafasi. Wana uzuri? Anza kuomba. Adui anapingana na wewe, anakushindwa kwa sababu hujasema kwenye nafasi yako. Ukisimama kwenye nafasi yako, ukaomba kwenye nafasi yako, hakuna uchawi wala uganga utakaosimama juu yako. Naomba ukae. Yesu, ninaenda kwenye kusanyiko la Rising Together. Hivi nafasi yangu ni ipi mahali pale? Bwana mzuri. Kama nafasi yako wewe ni kufagia eneo hili, fagia kwa bidii yote. Kama nafasi yako ni kucheza, cheza kwa bidii. Kama nafasi yako ni kupiga makofi, piga kwa bidii. Kama nafasi yako ni kusengenya, sengenya kwa bidii yote. Yaani sifanya. Mambo mengine sio nafasi yako ndio hiyo. Lakini nafasi ya kusengenya sio ya Mungu, ni ya shetani. Yeyote ambaye anapewa mshahara lazima ujue nafasi yako. Kama ni mwalimu, hawezi kwenda hospitalini. Au kamwambia sasa kazi ni kazi tu. Hata nikija huku wewe ni huko A E I O U A. Alafu huko utasema ni mtoro, sio? Watu wengi kwenye ulimwengu wa roho wanashindwa kushinda kwa sababu hawasimami kwenye nafasi zao. Leo nakuombea kwa Yesu, usimame kwenye nafasi yako. Simama kwenye nafasi yako. Naomba nisikize vizuri. Yesu Akaniletea binti mmoja alikuwa anaitwa, simtaji jina yake, usio kumpigia simu. Maana anambia wengi sana alokole. Unanielewa? Yule binti jamani alifanya kazi, alisimama na mimi kwa yani mpaka ndani ya moyo nilikuwa nasikia furaha. Wakamwibukia walokole, utamwangusha baba yetu wewe. Wewe utamwangusha. Wanamshambulia kwa maneno. Sasa wewe sio niangushe, unafanya nini? Kilichomfanya ashinde kwa sababu amesimama kwa zamu yake. Unanielewa vizuri? Unaposimama kwenye zamu yako, kwa nafasi yako, na kuhakikishia iwe jioni iwe usiku, utafanikiwa mara 100, utainuka mara 100, utapanda viwango mara 100. Sema jirani, unaelewa? Sema jirani, unaelewa? Anasemaje? Kwa hiyo unapokuwa umesimama katika nafasi, usisimame kwenye nafasi ya Isaka. Usisimame kwenye nafasi ya watu waliopita. Hata ukienda kutumika, simama kwa zamu. Unajua kuna watu wengine anatumika, anasimama kwa nafasi ya, yani anadhani akisema Mungu wa Ibrahimu anadhani ndio mtakatifu. Wajua vizuri? Mimi nikikuomba nikisema Yesu wangu mponye, au ukisema ni Yesu gani, acha angalia uponyaji. Usichunguze habari za huyo Yesu wa wapi. Maadamu tuna Yesu mmoja, mimi ndio Yesu aliyeziumba mbingu na nchi peke yake. Ya tatu, ya nne, ya tatu. Ya nne. Haya. Ninaamini hapa makofi yatakuwa madogo sana. Mwambie jirani yako makofi madogo sana. Pointi ya nne. Leo nimewahi, nilikwambia nitamwombea moja moja, ndio maana nimewahi kufundisha. Pointi ya nne. Pointi ya ngapi? Ukitaka ushinde, usione kutoa ni mzigo. Usione kuifanya kazi ya Mungu ni mzigo. Unaelewa? Nimesikia tu makofi yaliitika tu, makofi peke yake. Wengine kimya. Unajua kuna watu wengi sana leo wanadhani kutoa kama ni mzigo, eh? Wewe sikia mtu akwambia, yani jamani, yani ni mzigo, tuna mambo mengi sisi. Mbona unakula kila siku? Mbona kulisha tumbo lako sio mzigo? Tumbo lako wenyewe mahindi asubuhi, chapati jioni. Umetoka hapo umekuwa mafanta sita huko, unarudi tena jioni unaenda kula mwenyewe. Mbona uone kama ni mzigo? Watu wengi wanashindwa kupata ushindi kwa sababu wanaichukulia kazi ya Mungu kama mzigo, kutoa kama mzigo. Wajua vizuri? Mimi namwambiaga Yesu, Yesu mimi nipe hela. Mimi Yesu angenipa hela leo, mimi nakuhakikishia wewe ungekuwa na sali tu hapo toa hata 100. Unaingia tu na kutoka. Unaingia tu na hata 100 singekuwa unatoa. Alafu natoa mimi. Natoa mimi. Naomba Yesu mimi nipe hela, pitisha kwangu mamilioni ya nini? Ya hela. Kwa sababu hujajua unapomtolea Yesu, hebu naomba niangalie huko. Unaweza ukafua nguo isiyochafuka?
Hapana.
Eh? Ili nguo ufue unafanyaje? Unafua unaosha? Kumbe mnajua Kiswahili kizuri. Unajua ni wengi tu Masai. Ndivyo alivyo Yesu. Ndivyo alivyo Mungu. Mungu hawezi kukupa hela kama sio mtoaji. Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Usifanye uko rohoni hapa. Ukinipa hela Mungu atakoma. Wale ambao waizani mimi yani kama si yani watakoma. Sikiliza nikwambie, ukitaka Yesu akupe hela, akupe mafanikio, mwambie Yesu nipe hela, hela yangu itakuwa katika utumishi wako. Utafanikiwa sana. Sasa kama kulikuwa na roho ambayo ilikuwa inashindana na wewe ili usifanikiwe, fanya vizuri, ili usibarikiwe, unavyomtolea Yesu, Yesu anaanza kupigana na hiyo roho yenyewe, wewe utaendelea kuchanja nini? Mbuga na kufanikiwa. Chango harusi ni 500,000. Kanisani kuna 10,000, utatoa wapi?
Mwanangu jipigie makofi. Waona akili kuliko wote. Utatoa kwenye harusi. Utatoa kwenye harusi. Sio wewe. Ni Mungu wa dunia hii amepofusha akili zako. Sema sadaka. Sadaka ni tendo la imani ya kumpenda Yesu. Sadaka ni tendo la imani ya kumwamini Yesu. Sadaka ni tendo la imani la kusema bila Yesu mimi sina kitu. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Kuna watu wengi leo wanashindwa kupanda viwango vya nini? Vya kiroho. Wanashindwa kupanda viwango vya kimwili. Yaani miaka nenda rudi yuko pale. Anabadilisha tu manini? Madela weaving ndio anabadilisha. Lakini maisha yake yako pale. Naomba leo mimi tuko mwishoni wa mwaka ninakufundisha vitu vya kushinda. Kama Monica hujawahi toa. Kuna siku moja Monica ulitoa hapo ilikuwa hauna kitu. Ilikuwa kama bena ngapi? Alafu Yesu aliniambia. Alafu na mimi nilikausha kimya. Kuna siku yeye alitoa hela, alafu Yesu aliniambia huyu ametoa hana kitu. Haikuwa hana kitu. Bwana mzuri? Sasa kile kitendo cha kutoa kitu hana kitu. Alivyoanza siku tatu akapata hela na Yesu aliniambia amepata hela. Unaona vizuri? Hana kitu akatoa na Yesu akampa nini? Sasa kile kitendo kile, yani manake ni gari ambao oil imeisha unaipeleka service. Wana vizuri? Hauwezi ukapewa kitu service kama hujakitumia. Unanielewa vizuri? Ili Yesu akupe lazima ukubali kumtumikia kwa hela zako zote, kwa nguvu zako, kwa mawazo yako. Nikwambia, chukulia tu mfano, nikwambie hata ukitaka mwili wako, ukitaka mwili wako uwe imara, kipindi cha maombi imefika, unautumikisha kufanya nini? Kuomba. Wana vizuri? Unaomba, mwili wako hautaguswa na kitu chochote kile. Mwambie jirani, unatoa au utoaji leo? Wangapi wana bajeti ya nyanya chungu? Yaani sadaka ambayo umetoa kuanzia mwezi wa kwanza ni ndogo kuliko nyanya chungu ambazo zimekula. Sio nyama, nyanya chungu. Yaani ukiingia kwenye nyanya chungu pale imefika 600,000. Jioni. Lakini kwenye sadaka haijafika hata 100,000. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo unapokuwa ni mtoaji, unapokuwa ni nini? Na kuhakikishia utakuwa unapanda viwango kila wangapi wanasema kwa toaji. Kutoa hakuanzi kwa kitu hicho nacho. Semeni kwa vitu vingi ulivyo navyo. Kutoa kunaanza kwa kitu kidogo ulicho nacho. Kile ulicho nacho ndicho unaanza kutoa. Naomba tukae.
Katika mambo yote nimeonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
Heri kutoa kuliko kupokea. Imeisha. Heri kutoa kufanya nini? Kupokea. Wangapi wanataka kutoa leo? Kwa hicho nacho. Hakuna mtu ambaye mimi nampenda duniani kama Mwamposa. Mwamposa na sadaka moja ya kujimaliza. Yule mama tumpigie makofi matatu. Yaani unajimaliza afu unatembea kwa Mungu. Humu mfano mko wengi mnaotoa sana. Mfano mwingine mwizeni mama na yule. Yule pale hajaishiwa yule. Alafu ni mtoaji kweli. Mtu yeyote ambaye ni mtoaji hajawahi. Hajawahi. Lakini wale wote mbele mumo watapeleka mumo kweli. Agano jipya, yani agano la Yesu ambao mimi na wewe tunaliabudu limeanza kwa sadaka. Haijaanza kwa maombi, limeanza kwa sadaka. Yaani wokovu wa leo umeanza kwa sadaka, sio kwa maombi. Ndio maana unaweza kama muombaji afu msanii tu, lakini hakuna mtu msanii kwenye utoaji.
Amen.
Yaani hapo ukianza kuomba, yaani unaweza kuomba watu nyamaza, ukifanya kama kioo kinafurumia, tuingie kwenye kutoa. Nyamaza mwenyewe.